Naye ndugu yangu Masudi. Masudi, mambo vipi?
Fresh.
Habari ya asubuhi kwanza.
Namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Mashallah. Masudi, wewe ni mtu ambaye uliweza kufuatilia kwa ukaribu zaidi hili sakata, naongelea hili sakata la uchaguzi huu wa TEFA, uchaguzi ambao umekuwa ukirudiwa, mara unakataliwa tena unarudiwa unakataliwa. Labda kwa haraka haraka kidogo uweze kutupa siku ile ya kwanza ambao ulifanyika uchaguzi wa, naongelea uchaguzi wa mwisho Novemba 22, ilikwenda vipi labda?
Labda siku ya kwanza uchaguzi ulipofanyika ilikuwa Novemba 22 kama ulivyosema, lakini ulionekana uchaguzi kuwa ni wa upande mmoja. Baadhi ya wagombea na wadau wa mpira wa miguu wilaya ya Temeke TEFA hawakukubaliana na ule uchaguzi na ikaonekana ni uchaguzi ambao ni batili kwa baadhi ya watu. Lakini hapo jana tulifanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa miguu kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam, Almasi Kasongo.
Kasongo ndio.
Tukazungumza naye kwa kirefu sana kwa nini uchaguzi huu ulionekana ni batili. Almasi Kasongo kama mwenyekiti mwenye dhamana wa mpira wa miguu katika mkoa huu wa Dar es Salaam, kikubwa alichosema wenyewe, msimamo wao hawakushirikishwa moja kwa moja. Ulipoanza mchakato wa uchaguzi, wenyewe kama DRFA walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kuwepo ndani ya uchaguzi huu na kuendesha uchaguzi, lakini baada ya kuendelea uchaguzi ilionekana TFF wakaingilia ndani na kuweka mikono yao. Na hapo jana tulipata
Unavyosema, samahani, unavyosema kwamba TFF waliingia ndani na kuweka mikono yao, walifanya vipi hapo?
yani wenyewe wadau wa mpira wa miguu kwa wilaya ya Temeke wanazungumza kuwa uchaguzi mwanzo ulivyoanza ulionekana ni uchaguzi wa watu wote, walishirikisha katika uchaguzi, lakini jinsi uchaguzi ulivyokuwa unakwenda, kuna baadhi ya watu kwa maneno yao, lakini kuna baadhi ya watu wadau wa mpira kutoka wilaya hiyo ya Temeke wakaonekana kuingilia kuiomba TFF iweze kufanya uchaguzi kwa upande mmoja kwa baadhi ya watu. Umeona? Kwa hiyo ikaonekana ni uchaguzi ambao si halali na ni uchaguzi ambao umefanyika kinyume na sheria, kwa sababu wanadai wenyewe kuwa uchaguzi ili ufanyike kwa halali lazima chama shirikisho la mpira wa miguu nani Dar es Salaam Dareva Dar es Salaam DRFA wawe wenyewe ndio wasimamizi wakuu katika uchaguzi huo, lakini ikaonekana TFF wenyewe ndio wameingiza mikono yao na wakasimamia uchaguzi.
DRFA.
Na
Labda sababu ya TFF kuweza kuingia, kwani DRFA hawakuitwa toka mwanzoni? Kwa sababu nakumbuka uchaguzi ulivyokuwa unataka kuanza, DRFA ndio walikuwa wa kwanza kabisa ambao walishirikishwa katika hili. Ilikuwaje mpaka TFF wakaweza kuingia hapo katikati?
hilo ndio swali ambalo tunajiuliza sisi wote, kwa nini TFF waliingia hapo kati na kanuni zinasemaje za uchaguzi wa mikoa, wa wilaya ama mikoa? Lazima mhusika awe ni chama ama shirikisho la mpira katika mkoa husika. Lakini mwisho wa siku
Ikiwa na maana TEFA sasa.
so TEFA, DRFA ndio Dar es Salaam, TEFA wenyewe ni wilaya ya Temeke.
DRFA kwa ajili ya TEFA. Ndio.
Kwa hiyo ikaonekana TEFA yani uchaguzi ule ulivyoonekana kuwa umefanyika na TFF, na kwa mujibu wa sheria wanazosema wenyewe wadau wa mpira kuwa ulikiukwa sheria ilikiukwa katika kufanyika uchaguzi huo.
Sheria zilikiukwa. Sheria gani tunaongelea hapo ambazo zilikiukwa?
Ili uchaguzi ufanyike na uwe halali, lazima uwe chini ya chama cha mpira wa miguu mkoa husika, ni ambao ni DRFA.
Kiukwa Masudi. Dar es Salaam. Ambao ni DRFA sasa.
Lakini tukaona kabisa ngazi kubwa kama TFF wakaingilia mikono na mwisho wa siku uchaguzi ukawa umefanyika. Lakini hapo awali ilionekana TFF iliyoachia TEFA pamoja na DRFA kuendesha uchaguzi huo, lakini jinsi mchakato ulivyokuwa unakwenda ikaonekana TFF wakarudi tena kuingilia mchakato wa uchaguzi.
Ni nini labda kilichowarudisha? Kwa sababu kama DRFA walikuwa wanaweza kusimamia uchaguzi, sababu ya kuwarudisha TFF wao kurudi nini?
Hilo ndio bado ni swali gumu kwa wadau wote wa mpira wa miguu kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam.
Na.
Kwa nini TFF walirudi katika sakata hili la uchaguzi wa TEFA?
Okay, labda haya yote tisa. Labda unielezee sababu au labda kwa yule ambaye sasa hivi yuko nyumbani ambaye hakupata kufahamu chochote kuhusiana na uchaguzi huu, labda umueleze kiini au labda tatizo au ni nini kinachoendelea, kwa sababu watu wanajua kuna tatizo. Mtu mwingine sasa hivi ambaye anatizama anafikiria kuna tatizo, lakini hajui tatizo ni nini. Yeye amesikia tu kuna tatizo ni nini.
Kuna
Labda uanzie tokea mwanzoni hapa walivyoanza uchaguzi, tatizo liko wapi?
kama nilivyosema awali, mchakato wa uchaguzi ulivyokuwa unaanza ulionekana kuwa ni uchaguzi wa watu wote wa mpira wa miguu kutoka katika wilaya ya Temeke.
Yeah.
Lakini mchakato jinsi ulivyokuwa unakwenda, kuna baadhi ya sheria zilionekana zinakiukwa kwenye uchaguzi huo, ikiwemo uchaguzi unatakiwa usimamiwe na shirikisho la mpira wa miguu kutoka kwenye mkoa husika, lakini Uchaguzi ukaonekana umeingiliwa na watu wengine ambao hawahusiki.
Kama sheria zipi labda? Na DRFA.
Hilo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili, siku ya uchaguzi ambao ilikuwa ni Novemba 22, Jumapili iliyopita tu.